Unajua bwana, kuna ukweli kwamba kwenye maisha hata uwe mbabe kiasi gani, kuna namna tu ama kuna muda utapata tu mbabe mwenzio ama mbabe wako. Hii ni swala ambalo si la kupuuza na si dogo kama watu tunavyofikiria, lakini ni kweli kwamba kila mbabe na mbabe wake. Alafu kuna ile anasema kinyago ulichokichonga kiwezi kukutisha, ila kuna muda kinaweza ikakutisha kabisa na ukajikuta katika mazingira magumu sana. Yaani Harmonize ni kama ameamua kumchimba biti, ama tuseme ameamua kumkalia kooni, ameamua kumchachafya, ameamua kumnyima raha Diamond Platnumz bwana. Tunafahamu hao ni watu ambao wakiwa na project zao wana ile kucharurana mitandaoni na nini, kuzungumza zungumza, kila mmoja kujiona bora kuliko mwenzie, I'm the best na mambo kadha wa kadha kama hayo, lakini kubwa zaidi ni kuonyesha mashabiki zao kwamba hata mimi huyu na mudu vile vile. Na hii sasa imeamua kuonyeshwa kwa vitendo kwamba si kwenye kuzunguka zunguka tena, si maneno maneno ya kuzunguka we na mambo kadha wa kadha. Unajua juzi hapa Diamond Platnumz alishare video ambayo ilionyesha wakati katika pitapita zake anarudi nyumbani akakuta popo mweusi amenasa kupitia nyumba yake mlangoni kwake pale amenasa, alafu akawa anazungumza kwamba wapinzani wake wamemtumia popo nyumbani kwake ili asiachie video ya mapozi. Na ukitaja wapinzani wa Diamond Platnumz, tafsiri ya moja kwa moja haraka inakuja kwa Ali Saleh Kiba ambaye anaonekana ni namba moja, na namba mbili basi ni Harmonize ambaye ni mwanaye kabisa. Sasa hii ikapokelewa kwa namna tofauti na Makonde ambaye ni Harmonize. Hapa ndo akaamua kumnyoosha sasa mshua. Nidhani ni ile mtu anasema na kusubiri useme alafu na mimi nikuchape hapo hapo. Mwanzoni Alikiba yeye alifanya kuchombeza kama kawaida yake na kauchochezi fulani hivi kakupondea kwamba Nandy amekaa namba moja on trending, kadondosha matikiti ya watu. Kwa nini amesema kaangusha matikiti ya watu? Kwa sababu nyimbo ya Diamond Platnumz ndani yake anazungumzia matikiti kudondoka na mambo kadha wa kadha. Hiyo tuliache ikawa ni utani. Chibu hakujibu chochote, lakini baadaye akaja akasema ametumiwa popo nyumbani kwake, ambaye ikawa ni kama sasa ni majibu ya kwamba sasa wale ambao ni wapinzani wake wameamua kufanya ushirikina sasa, wameamua kwanza kumroga na kufanya vitimbwi vyao ili mradi asiachie video yake ama asiachie nyimbo yake ya hiyo Mapozi ambayo amemshirikisha Jay Melody pamoja na Babylon Bees mwenyewe Baisa, ambaye ni original version ama ya Mapozi ilianzia kwake. Sasa hiyo ikahesabika kama ni kama nawaambia sasa kina Alikiba jamani, akina Harmonize na wapinzani wake wengine, jamani acheni kuniroga bwana, mnanitumia mpaka popo, mambo gani hizo? Sasa Makonde kama nilivyosema alikuwa anasubiri tu mwamba aseme chochote amnyooshe. Akashare video kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yani Makonde bwana, huyu jamaa mwache tu. Alishare video ambayo inaonyesha yuko studio na jamaa ni producer huyu by the way, akazungumza pale, huko akizungumza anasema niite popo. Ukizingua na kutumia popo. Na kwenye caption akaandika ukipenda niite mzee Popo, Popo Bawa. Na akasema mimi ni Popo Bawa bwana, nikikupitia lazima utangaze, usipotangaza narudi tena baba. Sasa akasema na saizi na kutumia popo jekundu, sio jeusi tena, kwamba yani niko tayari natuma popo jekundu, lazima lije tena nyumbani kwako. Ofu kwa anacheka. So ni wazi kabisa kwamba naye alikuwa anajibu ile kauli ya Diamond Platnumz kwamba wameshaanza kumtumia mpaka popo nyumbani sasa, yani ile competition ama ule ushindani umekuwa mkubwa kupitiliza. Lakini baadaye akaweka Insta story tena akasema nikikujia usipotangaza narudi tena, bora useme tu ndugu yangu, naitwa Mzee Popo. Akaweka hivyo alama ya kucheka, lakini akaweka more peace. So hii imekuja kipindi ambacho kila mmoja amekuwa busy kupromote nyimbo yake, huku tuna I Made It ya Harmonize akiwa amemshirikisha Bobby Shmurda kutoka Marekani pamoja na BN kutoka Kenya, na huku tuna Mapozi ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Jay Melody na Babylon Bees, Mr Brew, Brew Kabaisa mwenyewe. So ni kipindi ambacho kila mmoja anajaribu kuangalia, anajaribu kuwaaminisha.
Na kuja kuwaeleza zaidi wa mashabiki zake kwamba ni kitu gani ambacho kwa namna moja ama nyingine anatamani kukifanya, ni kitu gani ambacho kwa namna moja ama nyingine anawaandalia watu wake, kwa sababu hakuna jambo ama hakuna neno ama hakuna ishu ambayo wao wanaweza wakafanya pasipokuwa na mashabiki yao, mashabiki zao. Sambamba na hilo, Harmonize mwenyewe naye amekuwa akitangaza show yake ambayo watu wameipondea na amezungumza kwamba ni show ya bure ambayo anaenda kuifanya Zakhem weekend hii, ni maeneo ya Mbagala ambako anaenda kufanya performance kubwa kabisa, na Mbagala ni kitaa cha nyumbani kabisa cha Harmonize, ni kitaa cha nyumbani kabisa cha Makonde, kwa sababu amezurura kule, ametokea huko, amefanya mambo mengi sana Mbagala, na sehemu ambako hata Diamond Platnumz amemuona kwa mara ya kwanza ni Mbagala huko huko pale Dar Live. Enzi hizo ni kiwanja cha moto kupita kawaida, na watu wanafanya performance zao huko na show mbalimbali. Lakini hii kwa namna nyingine, Teacher yeye anasema anapenda hii mikwaruzano kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu inaongeza nguvu ama inaongeza chachu ya wao kuendelea kutrend zaidi, ya wao kuendelea kufanya poa zaidi endapo wataamua kufanyia mambo haya, I mean kufanyia hii msuguano yao kuichukulia positive na si into negative way, kwa sababu yeye anaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine hawa wote ambao wamekuwa wakirushiana haya maneno wanatengeneza ugali, kwa sababu huyu atatamani huyu kajibu nini, atatamani kuona huyu kajibu nini, na huyu pia vile vile atazungumza nini kutokana na hili ambalo limezungumzwa. Ni dhahiri kabisa kwamba kwa upande wao wa promotion itawasaidia na itawapa nguvu zaidi ya kufanya zaidi ya pale walipokuwa wamefanya. Na tuende mbele turudi nyuma, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapinga ama anaweza akakanusha ukubwa wa hawa wasanii katika industry ya muziki ndani ya Afrika Mashariki. Ukitaja Harmonize unataja moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanatizamwa kwa jicho la tofauti sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ukitaja Diamond Platnumz ndio usiseme. Naye ni moja kati ya wasanii ambao dunia inamtazama kwa namna ya tofauti, Afrika na Afrika Mashariki vile vile amekuwa akiburuza na akiwa namba moja katika charts nyingi sana. Ukitaja Ali Kiba, kipenzi cha watu, pia vile vile mfalme wa Bongo Flava nchini Tanzania, miongoni mwa vijana ambao ama miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa na nafasi kubwa sana katika huu muziki wetu. Sasa Mr. Popo Bawa, bwana Harmonize yeye anazidi kusisitiza kwamba kama ikitokea kuna issue ya namna yoyote ile ambayo Diamond Platnumz hatoisema anarudi tena, kwamba na ikifikia sasa sio popo mweusi tu atatumwa mpaka popo mwekundu. Lakini hii pia imekuwa ikitafsiriwa ama ikiaminika kwamba hii ni kumwambia tu Diamond Platnumz kwamba acha pressure, acha kuogopa, twende tuendelee kupambana na muziki unahitaji tuendelee kupambana hivi hivi kama tunavyopambana. Of course ni watu ambao Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni watu ambao mapambano yao ama mabishano yao yamekuwa positive sana kwa upande wao, alafu ni watu ambao kila mmoja ametengeneza wale mashabiki ambao ni loyal. Yani mtu unakuwa na shabiki ambaye anakupenda, anakukubali kutoka ndani ya moyo wake. Yani yeye anasimama na wewe kwa lolote utakalolizungumza. Kama mtu kama let's say mtu kama Baba Levo, yeye anasema popote alipo Chibu Dangote, Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mtoto wa Bisandra Nasibu mwenyewe, basi yeye Baba Levo atasimama hapo. Haijalishi unampa dili kiasi gani, unamtengenezea mazingira gani ya kutengeneza pesa, lakini kama tu utataka umwachanishe ama umweke mbali na Diamond Platnumz, basi hatokubali. Kuna uwezekano mkubwa zaidi hata hilo deal ama hata hiyo pesa ambayo ulikuwa umemwandalia, basi anaweza asiichukue, kwa sababu yeye anatuthibitishia kwamba hayuko tayari kukaa mbali na Diamond Platnumz, kwa sababu ndiye msanii anayeamini kwamba amemfungulia njia, amemfungulia maisha, yeye ni baba yake kabisa katika ulimwengu huu. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification. Hatua TV with you everywhere.